Anaangalia viatu kwa kioo hivi, anaangalia, anafika mwisho, anaenda kwao. Lakini kakienda anaona kama kako na nguo chafu, kako na njaa. Mama anamwambia njoo kidogo nikupee, niko na mkate na soda ukunywe. Anampea na kunywa, anaenda, lakini bado amekanyaga chini. Siku moja mama akamwambia ingia ndani, fai karatasi, fai viatu, akafaa. Alipofaa akasema kumbe imekutosha funga vizuri, enda nazo kwenu. Mtoto alifika nje akarudi ndani, akauliza mama, mama, wacha nikuulize na usikasirike, wewe ndio bibi ya Mungu? Yaani hiyo viatu wamepewa, sio wanawake wa dunia watapea watu, au lazima awe bibi ametoka wapi? Ametoka mbinguni. Mama akamwambia mimi sio bibi ya Mungu, lakini Mungu ni jirani yangu. Ninamuelewa. Kwa hivyo lazima ujue tunafikia hitaji ya watu binafsi. Kuna watu ambaye wamefukuzwa kwao, hawana amani. Kuna watu ambaye wameteseka, kuna wajane, kuna watoto wanaitwa yatima, wanaumia. Siku moja walikuwa wanasema huko Eldoret tunapeana parcel. Mimi sijawahi kufuata hiyo, nikasema ITC asiniende. Tulikuwa na MC anaitwa Muya. Kwenda tukakuwa watu tumekaa vile hivi. Naomba wale wa area hii msonge hapa, area ile mkaa hapa hivi hivi. Lakini mkienda wa kwanza mnataka kuliletea watoto wale ambaye hawana wazazi, yatima kwanza. Namba 2, kama kuna mzazi amebaki, especially mama ambaye ni kiwete, ni kibofu, muandike chini ya mtoto wake. Alafu ya tatu, mwanze kuangalia wengine. Mniletee mimi watu ambaye ni 15 peke yake. Ile grupu tulienda kando tulikuwa karibu 40. Nikamwambia funga macho tuombe. Baba wa mbinguni, tumeambiwa na MCA hivyo. Tunaanza kufuata majina. Wale ambaye ni mayatima simama hapa mbele, wakakuja watu 10. Waandike majina. Nani ambaye ni mama kibofu nini, wakakuja 7. Andika wote. Tusiendelee, tuombe tuende nyumbani. Utapata yule ambaye ako capable ya kupata mali, bado ni yeye ndio anachukua pesa ya mayatima pamoja na wajane. Wale ambaye wanastahili wapewe hawapewi. Mungu ana huruma. Yesu anafikia watu kwa hitaji lao. Yesu alifanya nini ingine watoto wa Mungu? Yesu huyu ambaye namsema, ambaye ni rafiki yetu, tunamuiga tabia yake, alikuwa yule ambaye anafikia wale ambaye wamefanya maamuzi mabaya. Kwa Kiingereza tunasema poor choices. Msichana ni wako, wako hapa, ameenda amepata mimba, wanamwambia kuanzia saa hii nisikuone kwa hiyo gate ukiingia hapa. Tafuteni mume, olewa mara moja. Msichana ako na mimba, ana mahali pa kwenda, wazazi ni wewe umemfukuza. Wale ambaye wamefanya maamuzi mabaya wapate makao katika nyumba zetu, tuwahurumie vile Yesu aliwahurumia. Ndio maana hata mwana mpotevu alipata nafasi pale ndani. Wana wa Mungu, wale ambao wamepotea, tuweze kuwa na huruma ya kuwaleta kwa Yesu, sio kuwapoteza tu waende, lakini tuwe na njia ya kuwaleta, tuwafikiaje, tuwalete. Hiyo ndio Yesu alifanya. Yesu alikuwa ni wa pekee katika hali ya kutii baba yake. Sehemu ya tatu, alikuwa ni mzuri kwa kutii baba. Ndio maana kitabu cha Yohana 6:38 inasemaje? Alitii baba ama hakumtii? Ndio. 6:38 kitabu cha Yohana
Yohana 6:38 maandiko yanasema kwamba Pole anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
nasema ya kwamba ndio nimekuja kufanya ya mapenzi ya yule aliyenipeleka. 8:29 kitabu cha Yohana inaongezea mambo ya Yesu alikuja kufanya, ikasemaje?
Alifanya mambo haya, naye alinipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yapendezayo.
Ndio. Ninafanya siku zote inayopendeza yule aliyenibariki. Kile ambacho tunafanya, je, inapendeza yule ambaye tunamfuata nyuma ambaye ni Yesu, ama tunafanya yetu ambaye sio hiyo? Yesu akiwa mtoto mdogo, Biblia inasema ya kwamba alikuwa hekaluni. Kitabu cha Luka 2:51, hata wazazi wakimtembelea, Biblia imesikuja kumtafuta. Biblia inasema ya kwamba aliwatii wazazi. Hakuwaambia mrudi nyumbani, wachana na mimi. Mwishowe alienda na wao nyumbani, aliwatii. Kwa hiyo watoto ambaye tuko hapa, tabia ya Kristo ni kuwa watiifu kwa mzazi. Tabia nyingine ya Yesu inanipendeza ilikuwa gani? Alikuwa yule ambaye anaenda hekaluni. Kitabu cha Luka 4:16 Biblia imesema kwamba yeye alikuwa kama desturi yake kutii amri ya Baba kwa kanisani. Na wewe umekuja jana, Umechoka, umeingia nyumbani, na nyumbani kuna Afro Cinema, Afro Cinema. Acha Afro Cinema ni mzuri, ilifanya mimi nyumba yangu nikastuka sana. Nikaenda siku moja tukipendana na mke wangu, tulikuwa tumependana mara ya kwanza, tukiwa na ile ujana ya upendo ile ambayo ukipanda ngazi hautufiki. Mama akaniambia, my dear husband, leo nataka unitengeneze nywele. Nikamwambia ndio nitatengeneza. Tukaenda basi na gari, tukakaa hapo, akaingia kwa salon. Wewe ukikaa hapo kama una kitabu cha kusoma utachoka. Akatengenezwa, akatengenezwa, akatengenezwa karibu 4 hours. Nikamaliza kitabu kinaitwa Step to Christ ikaisha, nikasoma kitabu kingine cha wamama kinaitwa Sons and Daughters of God. Karibu nikafika katikati. Wakaniita wakaniambia, njoo amemalizwa, your dear yako sawa. Nikaanza kumchukua. Kwenda kuchukua, wakaniambia tu ni 3,500 peke yake. Only. Nikasema haita sijasikia vizuri. Wacha nijipanguse niweze kusikia. Bible ni gani? Ndio hii. Pesa ngapi umesema? 3500 only. Nikalipa, sikumuuliza nyumbani, sikumwambia. Tukakaa karibu wiki moja. Nimesema wakati ule ambaye alikuwa hapo. Na nikiambiwa kitu, yes madam. Hapo sawa. Hakuna swali, nataka amani kwa nyumba. Unajua ilifika mahali akakaa wiki mbili ya tatu, akaanza kujikuna hivi hivi. Akaanza kujikuna. Nikaassume ya kwamba wacha nisome Biblia, mimi sitaki mambo ya mtu na nywele yake. Kidogo akaona I'm not concerned, akachukua toothpick akaanza kutoa nywele laini moja ya pili ya tatu. Alafu vile ako mzuri na sisi tuna upendo ule ambaye ni wa ghorofa, akakuja akakaa kwa miguu yangu na Afro Cinema ilikuwa inaonyesha. Mama akaangalia Afro Cinema akanipea toothpick nikaendelea kutoa nywele. Nilitoa mpaka saa 7 bila kuangalia Afro Cinema. Usingizi hatujalala. Na kesho akaniambia, unajua my dear, ulitoa nywele ukamaliza, tena utatengeneza nyingine. Kwa sababu ya upendo kwa nyumba nikatafuta pesa nikamwambia si usitengeneze kwa bei ghali, si utengeneze ya katikati hapo, which is affordable. Kwa hivyo lazima uelewe mambo mengine vile yanaenda, usikae tu kwamba ni hivyo. Utiifu ni mzuri, at the same time tukitii Kristo tunampenda yeye, hatumtii kama ametulazimisha, tunapenda yeye. Nataka muweze kujua kanisa la Mungu la kwamba katika upendo huo ambaye Yesu ameonyesha kwa Mungu, hata wakati anaelekea msalabani alisemaje? Kikombe hiki ni kigumu, Yesu Mungu aweze kuniondolea. Akamalizia kusema lakini mapenzi ya Mungu yafanyike, na mwisho akaelekea msalabani. Ukifanya jambo na wewe malizia kusema mapenzi ya Mungu yafanyike. Elders, tii mchungaji wetu, ndiye ndio kiongozi. Vile Yesu alitii Mungu. Wacha kuleta controversy na mchungaji. Hiyo tumekataa, hatuwezi, tumekataa. Mpaka mnakaa ngumu kwa kanisa, tumekataa. Unajua nilionyesha hapa juzi. Watu watatu wakuje watatu haraka. Watu watatu hapa. Kuna watu wengine wakifa kanisani, kanisa inapona. Hebu namuona hapa. Kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza soma. 6 mstari wa kwanza. Nimesema watu watatu wamekuja wawili. Hawa hawajafika watatu, kumbe shule hamkurudi saa 8. Haya. Sasa wewe ukae mbele, huyo akae hapo. Nisomee 6:1. Angalia huko, ile tenti ya huko. Ehe. Na wewe kaa hapo. Ukiwa mwaminifu kabisa, ule wa mbele unamuona haumuoni?
Simuone.
Shida ni nini? Sema wakusikie shida.
Huyu amenikinga.
Huyu amekukinga. Tukimuondoa utamuona.
Nitamuona.
Isaya soma, aondolewe.
Maandiko yanasema kwamba katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Sikia sasa kabla usome. Huyu ni Mungu kwa saa hii. Huyu ni mfalme Uzia. Na huyu ni Isaya nabii. Isaya nabii, huyu ni mfalme Uzia na huyu ni Mungu. Sasa sikia maandiko, soma.
katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Wakati mfalme Uzia alikufa, hebu na ukufe.
nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Hebu na ukufe ukienda. Akamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Ni kweli umemwona sasa?
Nimemuona.
Kwa hivyo kuna watu wako hapa wamezuia watu ufalme. Siku mtakufa hivi. Nashukuru, nashukuru. Kanisa la Mungu linapona. Mpaka unashinda na ni kweli. Biblia imesema alipoondolewa yeye akamwona Mungu, na ni nabii amuone Mungu kama yuko hai. Wana wa Mungu, tujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Jambo lingine nipendeza, Yesu ni yule alituonyesha mfano wake wa kipekee katika hali ya maombi.
Ametufundisha jinsi ya kuomba. Kitabu cha Luka 5 mstari wa 16, Biblia inasemaje mwalimu?
Luka 5:16 maandiko yanasema kwamba lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu
Ndio. Yesu alikuwa anajiepua, anaenda mahali hakuna watu akifanya kusali. Ndio.
akaomba.
Na anaomba, hawezi kunyamaza na haombi mbele za watu. Anajiepua, anaenda kando, anafanya maombi. Biblia inasema kuna mahali Yesu aliomba na watu wengine pamoja, Mathayo 19:13. Kuna mahali pengine Yesu aliomba peke yake, kama hiyo tumesoma kitabu cha Luka 5 mstari wa 16. Kuna mahali Yesu aliomba akiwa kwa mlima, kitabu cha Luka 6:12, akatoka akaenda mlimani akaenda kuomba. Naomba usome hiyo kitabu cha Luka 6:12 usikie vile inasema.